UANDISHI WA SHERIA ZA AGANO. Nielewe kwa umakini the way. Sasa niliwaambia somo lililopita, kukishaharibika agano likiharibiwa, hakuna namna ya kuliungaunga, ya kulikarabati. Hilo limeharibika, linabidi libadilishwe kabisa. Hatukarabati agano lililoharibika, lililovunjika, tunabadilisha, tunaleta kwa namna nyingine, hatukarabati. Nilikwambia agano likivunjika kuna gharama ya kulitengeneza, kuleta lingine. Hapa iligharimu Mungu mwenyewe kutembelea dunia. Sasa si kwa damu tena za mafahari wale pale, sasa ni kwa damu ya mtakatifu mwenyewe ili kulifanya agano lingine jipya tunalozungumza sasa hivi. Sasa tofauti kati ya agano la kale, old and new, ni hii hapa kama ifuatavyo. Katika agano la kale, Old Covenant, naona kwamba uandishi wa hizi sheria ziliandikwa nje ya moyo, out of heart, out of the heart, andikwa kwenye mbao. Nasoma kitabu kile cha Kutoka 31 mstari ule wa 8, Babu 34:1. Kisha Bwana akaniambia, akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Kwa hiyo sheria Musa aliipokea kuwaletea wana wa Israeli kwamba hii ni sheria ya agano, kwamba agano ni muhimu na ninyi ni watu wa kiagano. Wakati tunapojifunza haya ni muhimu kuangalia ni agano gani tunatembelea, ni agano gani tunatembelea. Kuna maagano ambayo tumeingia kwenye hayo, lazima yavunjwe hayo, umeeleweka vizuri, ili utembee kwenye agano la salama, agano la sawa, kwa mujibu wa sheria. Nilikwambia juzi, nilikwambia jana, na somo lililopita, shetani leo angefanya kazi za kuonea watu kwa mujibu wa sheria. Hafanyi bila ya sheria. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa sheria. Tuliona juzi, jana, somo lililopita, Joshua ameharibu sheria fulani, kuhani huyu, halafu anafikiri anaweza kusimama mbele za Bwana. Shetani akasimama upande wake wa mkono wa kuume, akamwambia unaenda wapi? Unafanya nini? Ili apingane naye. Sheria, ana uhalali wa kupambana saa hizi kwa sababu sheria zimevunjwa. Kwa hiyo watu wa Mungu hatuwezi tu ukaona mambo yanakwenda tu na utaendesha tu mambo tu, Mungu yupo tu. Sheria zake, agano lake. Maana utunzaji wa sheria ndio unafanya agano kuwa hai na imara kwa mtu yule. Ukivunja agano, ukivunja sheria za agano, maana yake umevunja agano. Sawa? Mambo mengi yanatupata by the way siku za leo because tumeharibu agano. Sheria zake tumeziharibu. So ziliandikwa nje. Hapa ni kwenye mbao. Lakini waraka wa kwanza wa waraka wa pili wa Korinto 3:7.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, sheria hiyo, ndani ya sheria ni kama kulikuwa na huduma ya mauti, maana asiyefanya hakika yake kiroho amekufa. Hii sheria, huduma ya mauti ingalipo hata saa hizi Agano Jipya. Zama zile walikufa kiroho, walikufa kimwili. Leo spiritually umedie, kwa sababu ilikuwa ya mwilini, kwa hiyo ilishughulika na mwili kuua kabisa fyu. Leo ni ya rohoni, itashughulika rohoni. Naelewa vizuri? Leo inaandikwa ndani, wakati iliandikwa nje kwenye mawe, nje. Kwa hiyo ilishughulika kweli kweli na adhabu ya kawaida ya Mungu Mwenyezi, sio pepo, sio mchawi. Mungu analeta hukumu pyup, inamlamba mtu, ikiwa kwenye mawe, ikiwa nje, ikiwa ndani. Kifo cha kiroho kinatokea. Kikitokea kifo cha kiroho, mapepo na mashetani yamejaa hapo ndani, yanakutafuna mtu. Simeweka vizuri? Okay. So ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa wakati anarudi kutoka kule. Utukufu ulikuwepo kwa Musa, kwa ilikuja na utukufu pia. Hello. Kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao utukufu uliokuwa ukibatilika. Kwa hiyo hii sheria haikuja bila ya utukufu. Sheria ya Agano Jipya imekuja na utukufu pia. Amen, amen. Yeah. So hii ni sheria. Watu wataishi kwa sheria. Maana kwa sababu walio kwa sheria wataishi kwa sheria na watahukumiwa kwa sheria. Watu wa neema leo wanahukumiwa kwa kipindi chao cha neema hivyo hivyo, agano liko pale pale kwa mujibu wa sheria. Neema maana yake saa hizi Yesu ametolewa. Hatuhitaji tena mbuzi na kondoo na kafara nyingi kwa ajili ya dhambi zetu. No. Tunahitaji hivi ni damu ya Yesu Kristo. Tunaamini Kristo, hii ni neema. Maana kungekuwa na gharama kubwa sana watu kulipa kwa ajili ya dhambi zao. Wawe na mbuzi, wawe na ng'ombe zikachinjwe. Tumeepushiwa gharama kubwa. Yesu amegharimika mwenyewe kulipa gharama, kulipa deni nyingi ambazo tusingeweza. Naelewa vizuri? Agano. Hatujaachwa bila ya agano. Zama za zilizopita za agano la kale kulikuwa na agano ili watu watembee na waishi na wabarikiwe kwa mujibu wa agano. Utabarikiwa, utabarikiwa kwa mujibu wa agano. Ukivunja agano hakuna baraka. The same way agano jipya vile vile ni kwa agano tuishi. Ni kwa agano tuingie mbinguni. Amen, amen. Ni kwa agano ufanikiwe maisha hapa duniani na kule mbinguni vile vile. Ni kwa agano. Kwa hiyo kupuuzia agano au kutokuwa na akili na maarifa na uelewa juu ya agano ni tatizo lingine duniani kwa watu. Manake wamefichwa kutambua au wamekosa kutambua namna ambayo wao inawapasa waishi. Waishi kiagano, waishi kwa maagano. Sasa hawaelewi kwamba wanaishi kwa maagano. Wanaishije hawa sasa? Wanajikuta kwenye mazingira mengine ya ajabu, then wanaona inakuwaje haya? Ndio uliingizwa kwenye agano. Sasa huwezi kuishi bila ya agano. Kama si katika Mungu utaaganishwa na mizimu. Koo na familia na makabila yana maagano kwa miungu, sio?
Ukikosea ile miungu, sheria zao ukikosea inakuwaje kule kwenu? Unapigwa. Ni maagano. Wazee wetu walituingiza kwenye maagano fulani. Kama si kwa Mungu utakuwa na maagano wachawi kule. Tunaishi kwa agano. Agano linaamua maisha yako. Ukitii utatembea tembea, ukikosea tu mambo yatatokea. Ni mtumwa, hata huo utumwa nao pia una agano. Ni mtumwa lakini unatembea kwenye sheria za utumwa. Hello? Zinazomuongoza mtu kwenye utumwa. So kuvunjwa kwa agano, mwanadamu akivunja agano la Mungu kwenye maisha yake hana uhai tena. Amekata uzi wa uzima wake na baraka za kwake. Yeyote aliye kwenye agano lolote anayo haki ya kupokea yaliyomo kwenye agano hilo. Kuna uhalali wa aliye gizani kupigwa na shetani. Hapigwi isivyo halali, anapigwa kwa halali, anatumikishwa kwa uhalali. Hello? Kwa sababu ya dhambi na uovu unamhalalisha mtu mwovu kushughulikiwa, kupitishwa kwenye mikondo, kwa sababu amesign kwenye agano la mateso. Hello? Yeyote aliye kwenye agano lolote ana uhalali wa kupokea haki za hilo agano. Ni haki kupigwa, ni haki shetani akuburuze, ni haki, ni haki kabisa, ni haki. Niliwaambia somo lililopita, kwa nini Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa ha? Na muangamizaji. Yes, wanaangamizwa. Mimi Mungu nipo na ni watu wangu, sio wa shetani, sio wanayeangamiza, ni wanani? Nakaa kimya, halafu tena ni wanani hawa watu? Ni wa kwangu mimi Mungu. Lakini sasa ni wa kwangu, lakini kuna muangamizaji anayewaangamiza. Mungu anaangalia wanaangamizwa. Mungu kwani hauokoi? Ni halali. Ha? Oh. Aha. Ni halali wapigwe. Na Mungu anawaangalia, ni watu wangu. Yes. Wana uhalali wa kuadhibiwa. Exactly. Kwa nini? Ni uzembe wao wa kuvunja agano. Wamekosa maarifa, wamekataa maarifa, wamekataa sheria, si ndio, za agano. Kwa hiyo Mungu angeona tu wanaangamizwa kwa uhalali kabisa, ni halali kwao kuangamizwa. Kwa hiyo kuna mambo yanatukuta sio uonevu, ni halali. Kwa sababu gani? Ya sheria za agano. Sio tuko sawa? Lakini inafika viwango vya ufahamu wako uelewe mambo haya, kwa sababu tunatembea kwa agano. Nilikwambia somo lililopita, agano lina nguvu ya kuamua uheri, lina nguvu ya kuamua, lina nguvu ya agano lina nguvu ya kumtupa mtu. Kwa kuwa umenitupa mimi, okay, na mimi nakuacha. Agano linapiga, agano linafanya hukumu, agano linatetea. Hello? Agano, soma kitabu cha Kutoka pale, Mungu anamwambia Musa, nimekumbuka nini? Agano langu nililoagana na baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Saa ya kuwatoa imefika. Sio maombi yenu, agano.
Ha? Na watoa kwa sababu ya agano langu niloagana na baba zenu. Hello? Wanalia, wanateseka kwa utumwa ulioko pale, wanalia. Mungu anawasikiliza, wanalia, lakini ili awaokoe anakumbuka agano. Ninaangalia agano langu nililoagana, nilisema baada ya miaka kadhaa mtatoka. So now muda umefika. Kwa kinachowatoa, hey, nimekumbuka agano langu, na kupitia agano hili kila anayejaribu kuzuia mpango wa agano nitamshughulikia. Farao huyu hapa hajamwambia haiwezekani, simjui Mungu huyo. Sasa utajua kwamba agano lina nguvu ya kupiga. Agano laleta miujiza ya kutosha. Musa anapewa miujiza ile pale ni kwa sababu ya agano. Hello, hello. Sasa wewe unataka vipi? Mambo yanyoke tu kwa staili gani? Unashika, unatunza agano. Mungu angekumbuka agano nililoagana, niokoe. So agano lina nguvu, agano lina hukumu.